Wizi mpya unavyowatia hofu wananchi maeneo ya Kariakoo. Jamani, Kariakoo sisi tumesema saa 24. Kwa nini wizi mpya? Afu hii wizi sio mpya unajua. Huu wizi ni kwamba wame upgrade lakini si kwamba ni mpya mpya moja kwa moja.
Da, aisee, umeongelea Wizi Evans umenikumbusha jambo. Jumamosi bwana nilipigiwa simu.
Tuendelee.
Nikiwa sina hili wala lile nikapokea simu.
Ndio.
Jamaa akaniambia, "Hello brother Frankie. Mambo vipi, unaendelea japo Dar es Salaam?" Nikamwambia naendelea poa. Mimi naitwa Joseph, ni mdogo wako yule wa Kigoma, lakini sasa hivi naishi Morogoro. Ah, sauti sifahamu, lakini yeye ananijua mimi na anajua kwamba niko Dar es Salaam. Vipi kaka Frank, uko busy hapo, unaweza ukanisaidia kidogo jambo? Kuna vitu nahitaji kununua na niko na mabosi zangu hawa wazungu. Utakuwa uko busy, unaweza ukanisaidia kidogo? Nikamwambia siko busy, hebu niambie unahitaji nini nikusaidie. Akasema sikia, nikwambie kitu kimoja, niko na mabosi zangu lakini sitaki wajue tunaongea nini mimi na wewe. Kuna huku Morogoro tulipo kuna chakula cha kuku kimeadimika kinaitwa starter. Kwa hiyo huko Dar es Salaam kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Lazaro anauza shilingi 70,000. Kwa hiyo wewe waambie kwa sababu Morogoro kimeadimika, yule Mzee Lazaro atakuuzia kwa shilingi 100,000. Alafu hiyo shilingi 30,000 Franki utakula wewe, mimi na Mzee Lazaro. Tunahitaji mifuko 100. Kwa hiyo katika mifuko 100 faida 30,000 30,000 ni karibu milioni 3. Nikasema du,
Zalila mentali si limekudondokea.
hii nini, hii nini? Nikasema kwa hiyo nakutumia namba ya Mzee Lazaro. Nikapoa nitumia, akanitumia ile namba, nikapiga kweli kaita.
Ukaingia.
Halo. Nikajitambulisha mimi naitwa fulani fulani fulani, namba nimepewa na huyu huyu.
Hapo hujui kama unaongea na the same person.
Wewe ngoja, namba tofauti.
Anabadilisha sauti tu kama Evans Bukuku kwenye punchline.
Umeona?
Ado, ndio mzee Lazaro hapo.
Nikasema bwana kuna 1 2 3 ndio. Sasa mwambie inahitajika, huo mzigo ni mwingi, inabidi kidogo tupate kibali cha usafirishaji. Mwambie atume hela ya kibali. Nikamrudia, na kibali ni shilingi 500,000.
Hapo.
Nikamrudia jamaa.
Hapo ndio kwenye nondo pale.
Ona, nikamrudia jamaa akasema sasa Franki, wewe simu yako sinatoa hela? Nikamwambia mimi simu yangu inatoa. Akasema hiyo faida itakayopatikana huyu mzee tutampa 600,000, wewe utakula sio laki ngapi na mimi laki ngapi. Sasa nakutumia control number, kama una hiyo hela kwenye simu hebu mtumie, alafu mtakapokuja utapata wewe hela yako na zaidi. Nikasema la, control number, na control number haikuwa ya serikali hiyo unayokuambia, ilikuwa ni ya mtu binafsi tu, na yenyewe imebumbwa bumbwa tu.
Control number ya serikali. Control number mtu kuna binafsi, kuna control number binafsi.
Yani mtu kasajili, haikuwa control number ya
Namba ya simu ya kawaida.
Itakuwa ni nani kama ile lipa namba.
kampuni, ya simu ya kawaida. Kwa nilivyoona vile nikamute simu ti, nikakata. Lakini kuna mtu mmoja niliongea naye akasema hilo tukio nenda karipoti polisi.
Ndiyo, faster.
Kwa hiyo mimi nikaenda kituo cha polisi pale Kawe, nikawapa maelezo yangu.
Safi.
Kwa bahati nzuri nilimkuta afande mmoja anaitwa AFANDE Evans. Umeona, nikampa maelezo yote wa jina wake na ile manambari nikaacha pale ti, na akasema
Wa jina wa Evans Bukuku. Safi, umetisha. Utakuwa unaokoa wengi zaidi.
na akasemaje, hawa watu wanapiga simu. Akanipa ushuhuda yule jamaa nilimkuta pale reception, akasema hapa wamewahi kupiga simu hivyo hivyo, wakaniambia huko Buguruni, sijui niende nikafanya nini, nikachukua askari tukawatia pingu tukaja nao kwa kituo cha polisi pale Kawe. Shout out sana, amechukua hatua za kujitosheleza.
Safi.
Safi. Na wewe mwenyewe umechukua hatua kwa sababu umeenda hadi kituoni.
Ndiyo.
Kwa hali ya kawaida kwa mtu ambaye hawezi kwenda kituoni au yuko busy sana, unaweza kuchukua ile namba ile iandike pembeni and then unatuma ujumbe. Kuna mahali unaandika utapeli and then wao wanakujibu, wanakuhoji maswali. Si ndio? Namba ya simu hiyo ndio unairegister, afu wao wanaipiga pin kule, huyu mtu asiendelee kupiga simu watu wengine. Wewe unajua weekend hii walitapeliwa watu wangapi?
Sawa sawa.